Ubachela. Bwana vumbi nalo. Hapa nikiweka mkaa hapa. Au sio bwana? Leo natoa kitu cha nazi, leo natoa kitu cha nazi. Sasa. Kabla sijafua hizi nazi kwanza. Ngoja kwa mzee Kingwendu kwanza nikaombe kibao. Hapa nikija hapa nafanya yangu. Hapa ngoja mkaa nisee kwanza. Maana nikiweka mkaa hapa moto utaenda bure. Ngoja nikaombe kibao kwa Kingwendu.
Mpenzi wangu, mke wangu, unene. Nimeoa mtoto wa Kisukuma anajisikia la duniani. Kwa mimi na wewe mtani, mtu na mtani wake. Haina shida. Naona bwana. Sasa kwanza unanifurahisha kwenye mapishi. Sema hongera basi. Ila bebe nango.
Niseme hongera au niseme asante?
Ndo yeye hongera.
Asante.
Unaona kwenye mapishi?
Niko vizuri eh?
We! Nasa mapishi tu, mapishi ya kula tu. Hata mapishi mengine naye nayaona.
Mapishi mengine mapishi gani?
Awe Yesu Yesu confidential issue. Unaona bwana, sasa mimi napenda sana unipikie wali wa nazi. Umeelewa vizuri baby?
Na mboga nayo tuweke nazi.
Inategemea na mboga. Sasa nyama nayo utatia nazi.
Natia nyama nazi, yani nyama nachanganya na njegere afu natia nazi. Ukila lazima ujilambe.
Unajua mimi Mzaramo napenda papa. Wansukuma kazi unayo leo. Nyama ya papa ndio utie nazi. Papa nazi na ndio maana yake. Ndio
Ele mume wangu unanifurahisha kweli. Kwa hiyo unapenda papa?
wewe papa kwanza tamu. Yaani papa kikolea nazi yake Mungu belina wangu. Unaweza ukakata vidole. Unaweza ukapasua tumbo. Kila kila unaona utamu. Kila kila unaona utamu. Hii.
Basi usijali mangu, nitalipika papa, nitalikoleza nazi afu nitaijaza nyanya chungu na bamia.
Sasa papa usilipike vile lilivyo, ulikate kate vipande.
Na bamia yani ule mpaka ujilambe.
Sawa. Mimi nakuaminia, lipike hilo papa. Na ulipike vizuri mke wangu kama unavyopikaga. Mimi Mzaramo bwana, lazima ufuate masharti.
Vitu vya nazi nazi eh?
Umeelewa?
Usijali babangu.
Hivyo mimi tutaishi milele kwa sababu unanielewa mke wangu.
Ah, hodi hodi mzee Kingwendu.
Baba.
Hodi hodi. Naona uko na mamsapu.
Ndio maana yake tunapanga maisha.
Karibu.
Au sio bwana? Samahani kidogo.
Ndiyo baba.
Nakuomba mzee wangu. Mara moja tu.
Ngoja nimsikize bwana mdogo sawa.
Aya, mchele.
Wewe ni ngoja hapo hapo bibi. Ila kwa kweli vijana
Shemeji samahani eh?
Aya, bila
inawezekana kuna hela. Ndiyo bwana mdogo.
Mzee Kingwendu, sitaki kupoteza muda.
Ndiyo baba.
Mali kwa naona aibu kumwambia mke wako pale mbele ya mke wako. Naomba kibao.
Nini?
Kibao, kibao. Maana sija kanisikia habari yao. Wewe mwana mwenzangu.
Kibao kibao.
Kibao, kibao.
Nikupe kibao?
Najua una aibu. Mke wako je tena sijui wanawake tena mimi si.
Bwana ngoja kwanza bwana mdogo. Unalosema uko serious ama vipi?
Mzee Kingwendu mambo yako bwana. Naomba nisaidie kibao bwana, nataka mke wako asikie.
Nikupe kibao.
Nisaidie kibao.
Basi ngoja eti nani?
Ah bwana.
Mama mwanangu.
Bwana.
Naam.
Angwani mwite leo asikie na yeye aelewe.
Bwana ndio maana nimekuja pembeni.
Mama mwanangu, baba tuko kunu yeye.
Wewe naye bwana mzee Kingwendu.
Tukushi.
Ah ah. Watu wakataa wewe mwanaume ndio kitu.
Ngoja kwanza sababu usogee kidogo tupate nani tupate nafasi. Mama mwanangu.
Naam.
Tuongee vitu vilikuwa wazi kabisa na mwenyewe aelewe au sio bwana? Huyu bwana kumbe kuja kwake anaomba nimpe kibao. Unaona hebu muulize iko serious? Nimpe kweli kibao iko serious?
Shemeji. Yes.
Toa sauti ya kusikia.
Unajua shemeji nini? Mimi kweli bwana kuja kwa mzee Kingwendu, maana nilishindwa kukuomba wewe direct kwa sababu najua mwanaume ndio kila kitu.
Mimi ndo kichwa
Kweli nikaona aibu, kwa mzee wangu anisaidie kibao. Basi ndio kitu mimi nisaidie.
Kwa hiyo shemeji yangu shida yako kibao.
Kibao.
Na umechagua akupe mume wangu.
Sasa nimekuja kumuomba wewe, si mwanaume si ndio kila kitu? Au anatoa izini kutoa kibao nani? Wewe kama unataka wewe nipe.
Yeye huyu ndo baba mwenye nyumba.
Haya, basi tusaidie bwana, imeisha hiyo.
Kwa nimpe kibao.
Shemeji kasha.
Mpe kibao.
Una nini tena? Hao ndio watoa idhini ya mwisho. Mwanaume ndio kichwa, akiamua lake kaamua.
Umemsikia lakini anataka nini?
Bwana kupoteza muda.
Ngoja, anataka nini?
Kibao.
Anataka kibao. Nimpe nini?
Kibao.
Kibao. Bwana mkubwa unataka nini?
Kibao.
Kibao. Ndio maana kabisa na shemeji yako ashuhudie jinsi ninavyokupa hicho kibao.
Sawa sawa. Ah, yani hakuna shida, nipate kibao tu mimi niondoke zangu.
Mbona umeanza kulia sasa?
Hapana, nimejichogoa.
Haya bibi, umelizika nimpe kibao?
Mpe. Yaani malizika sasa ametoka.
Tulia, mzee Kingwendu.
Kama
Ngoja
Ngoja mzee
mnapigana
kwanza.
Kingwendu, Mzee Kingwendu, mzee Kingwendu.
Anataka kibao na nataka nimfanye kama kilichomkuta Mandonga.
Mzee Kingwendu. Mzee Kingwendu.
Umeona eh? Nataka nimfanye kama kilichomkuta Mandonga.
Mzee Kingwendu. Mzee Kingwendu.
jamani, utamuumiza.
Mzee Kingwendu, Kingwendu. Ngoja kwanza Kingwendu, ndugu yangu.
Unataka kibao?
Kama umeninyima ninyime tu kibao chako.
Kibao. Kibao.
Kama ninyime ni kibao chako, ninyime kibao chako.
Ngoja kwanza kaomba kibao mwenyewe.
Mimi naomba kibao. Sasa mbona ananipiga?
Ameomba kibao.
Sasa mbona nimekuomba kibao?
Kibao nini? Si ndio nimekupa vibao sasa.
Sasa nipe basi kibao.
Kibao si ndio?
Mzee Kingwendu, mbona nipe kibao cha mbuzi? Mbona nipiga?
Nini?
Kibao cha mbuzi.
Sasa mbona unyoshi maelezo?
Mimi nakuomba kibao cha mbuzi Mzee Kingwendu bwana.
Kibao cha mtu ndio tunasema sasa hivi.
Sasa wewe hujui kama kibao ndio kibao, kibao hicho ndio kibao.
Basi samahani. Sasa ungenyosha maelezo, nataka kibao cha mbuzi.
Maskini shemeji yangu, pole.
Wewe sema nipe kibao. Na mimi nimekupa kibao au nikaongeze kingine?
Kingwendu. Bwana.
Kweli Kiswahili kigumu.
Sio ni kibao bwana.
Siku nyingine ukija unyoshe Kiswahili.
Naomba kibao cha mbuzi.
Koma sina kibao cha mbuzi. Mbuzi hatuna.
Ati bwana, hebu acha uchoyo bwana Mzee Kingwendu.
Wewe kwenda huko.
Mzee Kingwendu, bwana naomba kibao, bwana naomba kibao.